Yeah, hello. So I'm Mike Lincoln, the CEO of Felep Concepts, and Felep Concepts is an entertainment agency in Ghana, whereby we intend to promote excellence in branding and entertainment industry also. When it comes to Felep Concept, the parameter we use as judges, to get the winner is that first of all, what makes a nominee get a nomination is your works. So in Ghana, when it comes to Ghana, we use your works, your output, your effort out there to nominate you. And for you to turn as a winner, you have to put in more publicity on the vote so that your family can vote for you, your friends can vote for you, for you to emerge the overall winner. But sometimes when it happens whereby if two people have the same number of votes, that's where your works come inside. So if, let's say I have 100 votes, you have 100 votes together, and voting ended, that's where your works come inside. So if you have more effort in your career that you do, then that makes you turn as a winner. Yeah. This year, Ghana Merit Awards, so many nominees from other countries such as Nigeria, South Africa, Tanzania, and even Egypt. Yeah, we have people from Egypt. Felep Concept and Ghana Merit Awards, we award people in all industry, both the music industry, the fashion industry, the modeling industry, the photography industry, everything. So, we open nomination and God being so good, Ghana Merit Awards started from a local awards and right now it's an international awards since other countries are involved. Yeah, so we had so many nominees from other countries which participated this year. As a panel of judges, the best way we use to get a winner is aside 80% of aside voting. And we have a perimeter, we have a, I don't know how to put it, but we have a chart that counts for every winner to win, or that contributes for you to be a winner. And the perimeter or the chart that we have, 100% for out of 100%, 50% is for voting, 20% is for the panel judges, our decision, and 20% also is your output, and 10% is your publicity. You understand? So let's say if we nominate you and you vote, your voting counts 50%, and your post of artwork and publicity counts 10%, and also we the judges we use 20% based on your artwork to give you marks, and 20% counts on your artwork put to also.
And the total number of participants?
The total number of participants.
Yes.
Okay, so this year the total number of participants we had was 300 people. We had 300 people who participated this year. Yeah, 300 people, and we had about 30 categories. 30 categories, yeah.
And you can mention the all category.
Yeah, I can mention most categories. We had the fashion industry. We had fashion brand of the year. We had fashion designer of the year. We had female photo slash male model of the year, male model slash female. Yeah, we had so many categories, so many categories. CEO of the year, entrepreneur of the year, and dancer of the year, radio personality of the year, international photographer of the year, international stylist. So many categories. Yeah, about 30, I think 30 plus. Yeah.
If there anything you want to add, anything you want to speak about the Felep Concept, you can speak.
Okay. Okay. Right. So currently, Felep Concept is having an ongoing award scheme that's Outstanding Achievers and Excellence Awards Africa, and this is basically for only Africans. Yeah, so if you have a talent there or you have a career there that you are putting your best, then our doors are open for you to pick up nomination. If you want to pick up nomination, you can text the number on our platform. You can check on Instagram at O O underscore A E E Awards Africa. You can text, or maybe you can just text Francis to give you my number, or maybe you can text Chendy Flavor on Instagram to participate. Yeah, and Felep Concept is ready to give everyone recognition. So far as you are doing your best, we can push the best for you too, also for a global view. Yeah.
Okay, Chendi, wewe ni balozi pia alafu ni mshindi wa tuzo. Unaweza ukaelezea kuhusiana na Ghana Merit Award na jinsi ambavyo ulipatikana mpaka wewe ukawa mshindi na unajisikiaje kuwa balozi Tanzania?
Okay. Kwa majina naitwa Chendile Godfrey Semwenda. Ni mshindi wa Ghana Merit Award kama International Stylist of the Year. Hii tuzo niliingia kwa sababu mara ya kwanza nimeziona Instagram. Kwa baada ya kuziona nika follow page yao na nikaanza kulike picha na hivyo. Kwa nilipoanza kulike picha wao wakanifuata inbox na kunielezea. Kwa hiyo baada ya kunielezea nikaona kwa vigezo vyao naweza kushiriki. Kwa hiyo nikatakiwa kutuma picha na kazi ambazo nimesha kufanya. Kuna baadhi ya kazi mbili nilizituma, kama kuna video moja ya msanii anaitwa Lock Tiger, yeye yuko Arusha.
Nilihusika kumvalisha katika ile video, lakini pia kuna video moja ya G11, msanii ambaye ni wa Morogoro lakini sasa hivi anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo niliwatumia kazi, baada ya kuwatumia kazi wakaona nafaa kuingia katika hizo tuzo. So nikaingia, basi tukaanza kutafuta kula hizo taratibu taratibu. Alinielekeza jinsi ya kupata hizo kula, watu wanawezaje kupiga kula kwa Tanzania na hivyo. Kwa hiyo baada ya kupostiwa kwenye page yao, lakini pia nikapata na watu kutoka Ghana ambao walikuwa wananisupport. Kwa hiyo nikaendelea kupiga kula na nikaibukia mshindi. Na katika kipindi chote cha kutafuta kula, kwa sababu alikuwa na namba yangu, kwa hiyo tulikuwa tunaweza kuchat. Kwa hiyo baada ya kuchat alikuwa anahitaji kujifunza vitu vingi sana kutoka Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mungu ilitokea kwamba mimi nilichaguliwa kuwa balozi wa Feleb Concept hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa mimi ndo nahusika kusemea hizo Feleb Concept kwa concept zote ambazo zinafanyika Ghana ambazo zipo chini ya Feleb Concept kama Ghana Merit Award. Kwa hiyo na concept nyingine ambazo zitakuja kuendelea, mimi nitapewa taarifa, kwa hiyo nitakuwa nazifikisha kwa Watanzania ili wawe rahisi kuniuliza mimi na kujiunga. So najisikia furaha sana kuchaguliwa kwa balozi kwa sababu ni kitu kikubwa, kwa sababu kuna watu wengi Tanzania, lakini kama wameacha watu wengi na washiriki walikuwa wameingia wengi wa Tanzania. Kwa hiyo kama wamewacha hao na wamenichagua mimi, kwa hiyo mimi najisikia furaha sana, ni kitu kikubwa sana kwangu. Yeah.
Of course, na mko ngapi mabalozi kwa Tanzania?
Kwa Tanzania balozi ni mimi peke yangu kwa sasa hivi. Sijajua sasa kama watahitaji kuchagua watu wengine kwa sababu nimekutanisha na watu mbalimbali. Kwa hiyo anaweza akachagua mtu mmoja wapo wa baadhi ambao wanaweza kuwa pia ni mabalozi, lakini kwa sasa bado niko peke yangu ambaye ni balozi hapa Tanzania.
Of course, na kuna picha tumeiona Martin Kadinda ameshare.
Yeah, sure.
Wote wawili nataka nijue kitu gani ambacho mlizungumza na Martin Kadinda, kwa sababu Martin Kadinda ni moja kati ya watu wa fashion wakubwa sana Tanzania.
Yeah, sure. Martin Kadinda ni mmoja wa kaka yangu na huwa nawasiliana naye kutokana kwamba yeye ni mtu ameanza muda mambo ya fashion na ni mtu ambaye ameni-inspire sana katika fashion. Kwa hiyo kwa kipindi hiko ambacho nilikuwa na nishakuzungumza kwenye midundo, nafikiri ni watu ambao wameni-inspire sana kuingia mimi katika fashion, kwa sababu kipindi hiko nakuwa nilikuwa namuona pia kwenye majarida mengi. Kwa hiyo nilikuwa natamani kufika level ambayo amefika yeye na hata zaidi. Kwa hiyo nilijaribu kumtafuta mara kadhaa sana, lakini mwaka huu nafikiri ndo yeye alinifahamu mimi, aliamua kunijibu kwa sababu niko serious. Kwa hiyo akanifahamu na tukaanza kufahamiana taratibu taratibu. Then hivyo. Kwa hiyo sasa kwenye mashindano yao huwa wanahitaji kugawa tuzo kwa watu ambao ni fashion designer wakubwa au wasanii wakubwa kama appreciation. Kwa hiyo mimi kama balozi aliniuliza kwa Tanzania ni watu gani ambao ni wakubwa, fashion designer wakubwa. So nilimtajia majina mawili ambao ni Martin Kadinda na Alile Mtula. Kwa hiyo niliwasiliana nao na nikawaeleza, wakakubali na wakakubali kumpokea. Kwa hiyo alipofika tukapanga ratiba sasa kuonana naye. Nafikiri leo ndo tumeonana na Martin Kadinda na pia tumeenda kuonana na Alile Mtula kwa ajili ya kuwakabidhi tuzo zao. Na vitu vingi wameongea kwa sababu pia anahitaji kuwekeza hapa Tanzania kwa tuzo. Kama tuzo za Ghana zitabaki kuwa za Ghana, lakini pia Tanzania hataki kuanzisha tuzo za Tanzania kama Tanzania. Kuna majina mengi aliwaza kama Tanzania Grams. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana anahitaji kushare. Kwa hiyo alitaka kujifunza vitu vingi sana kwa fashion designer kama hao wakubwa ambao wameshaandaa matamasha makubwa makubwa. Kwa hiyo nilimpeleka wakashare vitu vingi sana na soon vitakuwa hewani.
Okay, so last question to Mr. Lincoln. How do you feel to be in Tanzania for all the years spent in this Tanzania? And what things you learn here Tanzania before, what things you will be learning in Tanzania before to travel to go to Ghana?
What? What things?
What things you are where you are learning or you are studying Tanzania?
Okay, yeah, okay. All right. Okay, so I came to Tanzania, that was last week Friday, and first of all, I'm so glad on how Tanzanites welcomed me. They gave me a warm welcome. Some people couldn't meet me at the mall, at the airport, so they sent me some a welcome message on WhatsApp, and that was very cool. And ever since me, I've been in Tanzania here. I visited the Coco Beach. I think recently, that was last week Saturday.
Francis invited me for an event in the Millennium Tower, and opposite I got to know the National Museum of Tanzania. I visited Morogoro. I had an interview in Morogoro there. Saw the mountains, the weather, the people. I met different kind of people, and actually being in Tanzania here is so perfect. And Tanzania is very peaceful. I like the country. Yeah, living in Tanzania, I think it's one of the best feeling I've ever felt, and I've got so many experience inside here. So meeting different kind of people, meeting different cultures. I've even visited the zoo and I saw different kinds of animals that I've never seen before. So actually, aside Tanzania being a peaceful country, Tanzania is also one of the best tourist country in the world or in Africa that I can recommend to anybody. Yeah, and some of the things that I'm learning inside Tanzania, yeah, that's the Swahili language. At least when someone say mambo, I can respond poa. I can, karibu, yeah. And also the dishes, yeah. I'm getting so much experience, yeah. I've been exposed to the chips mayai, yeah.
Chips mayai.
Chips mayai, yeah, and a lot. So Tanzania is cool. Tanzania is very good. Tanzania is peaceful. Tanzania is like Ghana. Yeah, Tanzania is like my home. I feel good here.
So can you speak a bit about Outstanding Achievers Award?
Okay, all right. So as I said, Outstanding Achievers Awards, Outstanding Achievers and Excellence Awards Africa is an awards scheme that we set to celebrate and award excellent personality in Africa. So, and we have so many categories. So if whatever you do, you can file for nomination. You just text me or text Chendi. Yeah, we just carry on the nomination for you and we give you the best. Yeah.
All right.